Wakati nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo nambari 45 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara hivi leo, wananchi Yanga Afrika wanapokuwa dimbani kuwaalika wana lambalamba Azam FC kurokea kule Mbande Temeke, Dar es Salaam. Naungana na mwanangu ALLY YANGA ambaye tayari amekwisha kuwasili hapa Benjamin Mkapa, tayari rasmi kuingia ndani kusubiri dakika 90 ambazo hapana shaka yote za kuwa za kivumbi, jasho na damu. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, yuko hapa ALLY YANGA. Hatimaye umefika kwenye Kwambiku Dabi.
Kwenye hiyo ya kwake hiyo.
Kwambiku Dabi. Eh?
Hiyo ya kwake.
Yaani wewe hauitaki.
Hiyo mimi siitaki na siitaki na sijui na sitaki kuijua.
Hujui. Kwambiku Dabi. Lakini Kwambiku unapajua.
Kwa sababu kama watu wameshindwa kubrand mashindano yao ya Majaribio FC, wanakuja kuongelea kitu ambacho wao wenyewe wapo, na maana washafeli. Yaani inatakiwa uongelee kitu ambacho wewe upo unapambania nacho. Kwa hiyo kama ameshindwa kukubrand kitu ambacho anachokipambania, amekuja kubrandi kwa sababu unajua ukisha kuwa brand unazungumziwa kwa namna tofauti tofauti.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo tunashukuru ujumbe umefika, amehamasisha watu waje. Na Lupaso leo umeitika. Watu wamekuja kwa wingi.
Kwambiku Dabi. Eh?
Hii inaitwa dabi ya Mzizima.
Dabi ya Mzizima.
Ya wameitika.
Dabi.
Hii ni brandi. Ukishakuwa na vitu vyako vya chochoroni chochoroni FC hivyo lazima uzungumzie dabi ya Young Africans.
Umeona walivyojaza uwanja.
Huwezi kukosa, yani ili upate content lazima uzungumzie Yanga. Haijalishi kwa mabaya kwa mazuri, lazima uzungumzie Yanga. Mashindano yao yamekosa mvuto. Kwa hiyo wanaangalia namna, wanaangalia, subiri, ngoja nikwambie, wamekosa content ya kuzungumzia kitu chao.
Wamekosa mvuto wakati jana mechi ya TP Mazembe na Esperance ndio ilijaza. Niambie.
Kwa sababu gani? Timu amesusiwa mtu mmoja. Ushanielewa? Amesusiwa mtu mmoja timu. Huyo huyo ndo amesusiwa yeye. Ndo maana mwisho wa siku anakuja kuzungumzia sijui Kwambiku dabi, sijui nini nini. Yaani hiyo kwa sababu amekosa content ya kuongelea kwenye timu yake.
Ahmed Ally ndo amesusiwa timu.
Kwa hiyo lazima aongelee majirani ili apate content ya kufuatiliwa kwenye mitandao, content ya kuendelea kuzungumziwa, umeona? Kwa sababu kwa Tanzania hii icon ya kwenye mpira huu wetu ni Yanga. Kwa hiyo huwezi kuandaa mashindano ya Majaribio FC ukakosa kuitaja Yanga, lazima uhitaje Yanga.
Sasa mbona huyo icon hajaenda kujaribia?
Lazima uhitaje Yanga afu mambo mengine yaendelee.
Mbona huyo icon
Ndio maana unakuta yeye anaizungumzia Yanga kuliko timu yake. Kwa sababu gani? Yanga ni brandi kubwa. Yanga haichezi mashindano ya majaribio. Yanga anacheza mashindano kama haya. Unapigana huku chini, unaenda klabu bingwa. Sio tu buba unaenda robo. Hakuna mashindano ya hivyo duniani kote. Ndio maana CAF wenyewe wanajua. Ili uende klabu bingwa lazima uwe bingwa wa kwenye ligi yako ndio uende klabu bingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo mashindano yao yamekosa mvuto. Lazima wamzungumzie nani? Young Africans. Young Africans ndio best Tanzania hii. Young Africans ndio amecheza finali ya CAF kuliko timu yote Tanzania hii. Kwa hiyo sasa unapotaka kuzungumzia mashindano yako ya Majaribio FC, kiatu ndio kinajaribiwa, sio mashindano, sio football. Hii ni football. Lazima upambane kwenye ligi, uchukue kombe, ushike nafasi ya pili ndio ukashiriki klabu bingwa. Ukiona hao wanashiriki tu watu wa robo, ndugu zetu wameandikiwa robo tu. Yaani hata wacheze wenyewe kwa wenyewe, hawa ni watu wa robo tu.
sema? Yaani wao wenyewe wakianzisha mashindano pia wataishia
Yaani hata waanze mashindano wao wenyewe kwa wenyewe, wanaishia robo. Kwa hiyo tupo hapa.
Lakini wanaweza kumtoa Ahly.
Wana uwezo?
Kumtoa Ahly kweli.
Kuna kushinda na kushinda na njaa, vitu viwili tofauti. Muelewe. Kushinda na kushinda na njaa.
Ni kweli.
Ndugu zetu kesho wanaenda kushinda na njaa. Sio kushinda kushiba, sio kushinda kusonga mbele, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusizungumzie sana hayo, yashapita. Majaribio yashapita. Kiatu ndo kinajaribiwa peke yake.
Tuzungumzie kwa Mbiku Dabi, Dar es Salaam Dabi.
Tuzungumzie Mzizima dabi.
Sawa, tuambie namna leo mnakwenda
Tuzungumzie Mzizima dabi. Shika neno nilokuambia mimi. Tuzungumzie Mzizima dabi.
Mzizima Dabi.
Sema Mzizima dabi.
Mzizima Dabi.
Ndio tunazungumzia leo.
Sawa sawa.
Young Africa na Azam Football Club, aka Lambalamba, aka Wakandangano, aka wauza ndani unga, aka wanauza sijui ukwaju, ndio wako hapa leo.
Watu wana hasira.
Mechi 7 mfululizo nawapiga buba buba, naenda nyumbani. Buba buba, hata kombe la FA nimechukua mikononi mwao. Kwa hiyo mimi sina pressure. Wamekuja hapa nyumbani Lupaso, wasubiri yetu.
Yaani wanasema wao kama ambavyo mliweza kupoteza mlivyopoteza msimu huu, na wao wanaweza kuwanyosha leo.
Ya kwenye mpira hivyo vitu ni vya kawaida, kwa sababu kwenye mpira ni matokeo matatu. Umeona? Hapa leo kila mmoja amekuja kugombania tokeo hilo moja la kushinda. Ili tokeo la sare, kufungwa huwa tunasahau. Umeona? Azamu leo kitu alichokuja kugombania hapa sare au kufungwa. Yaani wao wamekuja kugombania sare au kufungwa. Issue ya kushinda tunao sisi.
Yaani Azam kwa nini wagombanie sare au kufungwa?
Kutokana na kikosi chao. Yaani ukisikiza majina ya Azam, sijui Shinji Kagawa, sijui nani Feitoto, sijui Kolokolo ni nani sijui. Yaani majina yao yamekaa kama ganga ganga kienyeji. Yaani majina ya wachezaji wa Azamu yamekaa kama majina ya waganga waganga.
Kweli wewe hata ukisikia Kipre Junior wewe unakuja nini akilini?
Wewe unamjua Kipre lakini wewe.
Ukisikia Prince Dube unakuta kama mtoto ambaye kama ameshashindikana, ni mtoto ambaye kwamba anakaa kwenye familia anasubiria tu kuletewa maandazi, kuletewa bagia, kuletewa bamia.
Prince jina kubwa linaheshimika.
Ni mtoto ambaye akashashindwa. Hasa ukitajwa Max Nzengeli akilini mwako unakuja nini? Hapa namba gala anapiga.
Sasa Max na Prince Yaani Max na Prince ndo
Max Nzengeli anapiga hapa namba gala. Dube anawaonea makolo wale ambao wameenda kule Misri wale kwenye kujaribia kombe lao la majaribio FC. Ndo Dube ndo anawaonea wale, sio Yanga. Yaani sisi hata wacheze hawa 22 leo, pointi 3 zinakuja Jangwani. Alafu mimi kishaona nimefungwa na EF, yani ujue mimi ndo tayari bingwa.
ukishafungwa kwa kumbe mnafanyaga makusudi.
Na EF. Tunafanyaga makusudi na EF wenyewe unajua wanafurukuta furukuta sana hapa hapa, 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 hapa. Na uzuri wametupangia mechi ile mwanzoni mwanzoni, kwa hiyo hao wote wanaofuata sasa hivi sisi tunapiga Bundesliga tu buba buba kama wameiba mboga ya familia.
Una mechi tafu hapa karibuni.
Nachukua pointi 3 kwa Azam, nachukua pointi 3 kwa Singida, nachukua pointi 6 kwa Makolo. Yaani pointi 6 za Makolo nachukua mechi inayokuja tarehe 5 kabla hata sijacheza nao ingine. Nachukua.
Labda Robertinho akiwa
Achana na Robertinho. Achana na Robertinho. Nimeangalia game wanalocheza Makolo, nimeona ni game ambayo wanacheza kwa wazi sana.
wanajiachia.
Yaani wanajiachia. Kwenye mechi ambazo wamecheza hapa mbili peke yao ndio hawajaruhusu goli, lakini mechi zote tatu za mkoani mtu anapiga hapa na Mbande kamba. Askila anapiga hapa na Sinza kamba. Ushaona? Kwa hiyo nimeona ni watu ambao wanacheza open space. Yaani tumetoka kidogo kwenye kizungu. Open space wanaachia, jiachia sana. Na yule golikipa wao Ayubu. Mungu wangu, ngoja kwanza.
Sasa Ayubu na kati makipa wako wengi. Ali Salim yupo pale.
Nani?
Ali Salim.
Ali Salimu kwa ukweli, tuongelee ukweli, tuongelee football, ni mchezaji mzuri, ni goalkeeper mzuri ambaye kwamba anaweza kuleta ushindani hata kwa Ayubu. Kitu alichokifanya kumsajili Ayubu ni kumkosea heshima Ali Salimu. Yule Ayubu nitakiwa kidogo akacheze hata Ndondo Cup, akacheze kule Kigogo FC, akacheze wapi. Na mimi ndo goalkeeper ambaye namuhofia hata kwenye dabi tarehe 5 akipangwa yeye ndo kidogo anaweza kusema kwamba
Hata mara mwisho wakati mnafungwa mbili alikuwepo.
Ya kweli kweli tunafungwa na anabati sana na ana upepo sana na akicheza na Yanga kikosi chao kinapata matokeo, japo kwamba ni mechi moja kwamba imetuonyesha kwamba upepo wao kwamba uko vizuri akicheza yeye, lakini nilikuwa naomba kabisa kwa sababu ile ya Tanga tulienda sare, ya Tanga tulienda sare, yule Kibu ile Wesi ile tarehe 16 tumecheza na waganga kienyeji.
Mechi moja, mechi mbili. Ile ya 2-0. Ya 2-0 ile. Mlienda sare wakati watu walichukua ngao bwana.
Yanga sasa hivi tunacheza na waganga kienyeji hapa.
Yaani nyinyi mnakuja na waganga, mnacheza na waganga.
Yaani wale tunaocheza nao wale wanakujaga hapa na waganga wa kienyeji, wanakujaga hapa na misukule. Sasa awamu hii sisi tushajua kuwadhibiti waganga kienyeji, tushajua kuwadhibiti hawa wa misukule, tushajua kudhibiti hii mizimu, kwa sababu ubora wa Yanga sasa hivi kila timu inayokuja wanakuja kitofauti tofauti. Unaweza kuona kabisa kwamba huyu Kibu kumbe nyau. Ushaona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho tumejifunza sisi sasa hivi tukicheza hawa na ndugu zetu, yani bora tu wacheze 22 tunaweza tukapata matokeo kuliko wale waganga walicheza ile 16. Wale waganga walikuwa hatari. Yaani Diala mpira na uangalia hapa bega hapa hapa ujue.
Ulimshinda bwana na uangalia.
Alikuwa anauangalia we, yule alopiga sio Kibu.
Alikuwa hauwezi.
We subiri kwanza. Yule alopiga sio Kibu.
Hauwezi.
Sio uwezi. Wewe unataka tubishane ndio shida yako. Yule alopiga siku ile yule sio Kibu. Wale siku wametuletea mizimu tumecheza nayo.
Wakandaji.
Yule mizimu, si yule mpenja akasema nani Rastamani anawainua marastamani. Sasa wewe kuna shabiki wa Kola mwenye Rastamani. Yule mzimu, yani siri nakupa wewe. Yule alikuwa mzimu ule.
Leo hii mnakwenda kukutana na mtu kama Faisal Salum Abdallah, mnakwenda kukutana na mtu kama Yannick Bangala Litombo, wachezaji ambao kwenu walikiwasha sana, yani sana.
Umeona? Ehe. Tuzungumzie hapo. Bangala Litombo MVP.
Nini mnataraji kwenda kukutana nacho?
Yannick Bangala MVP bila kumkosea. Mechi iliyopita tulimdhalilisha na bila kumkosea na kumpa heshima zake. Lazima tumpe heshima zake. Huyu ni MVP ambayo tumemtoa sisi wenyewe wana Young Africans. Msimu uliopita alikuwa ndio MVP na tumemuuza makubaliano ya pande zote mbili. Yaani kama mke na mume mnakubaliana bwana mama mkwe sasa tunafanyaje tumuuze huyu? Ndio inavyokuwa, ndio mpira, ndio football. Kuna kipindi kwa tunamsema Mkude amezaliwa kwa sababu ya timu moja, mwisho wa siku kaja kushtuka. Kasema kumbe mimi ni mchezaji kama Messi, nitakuwa nibadilishe mazingira. Mwisho wa siku kaja Young Africans kwenye klabu ambayo ina furaha, ndio kwenye sio apati namba, sio apati namba.
Bado wapate namba.
Namba atakuja kupata na mtakuja kusema, yani wewe ipo siku tarehe 5 kila mmoja atakuwa anatafuta Mkude kumuoji. Nakwambia ipo siku Tanzania itakuja ipo siku watakuja kusema kwamba Mkude ndio kila kitu.
Mkude acheze na Simba. Kuna Fabrice Luamba, Mzamiru Yassin.
Tanzania umeona yule Mkude, ngoja nikupe siri moja. Hakuna kocha aliyokuja Tanzania hii kwenye klabu ya Makolo alafu Mkude kwenye mechi muhimu akakaa benchi. Jua hilo. Kwenye mechi zote wanaingia robo finali, Mkude hajawahi kutokea sabu, anaanza. Mkude ni mtu ambaye kwamba yani Tanzania hii unaweza kuzungumzia kwamba ukamchukua Ngoma wale muiba Mbezi Magufuli yule, unamchukua Ngoma.
Kumbe walimuiba kweli?
Magufuli sio airport.
Alikuwa anakuja kwenu.
Ilikuwa Magufuli Mbezi.
Alikuwa anakuja kwenu.
Ila alikuwa Mbezi Magufuli sio airport. Unamchukua Ngoma, unamchukua Naonana, unachukua na punje punje za Miquissone za msimu ule uliopita, ndio unamuunganisha na kuja kupata Mkude huyo mmoja. Ndio mtakuja kumzungumzia tarehe 5. Achana na hayo, tunazungumzia mechi ya leo. Yaani Kibangala ni mchezaji wetu. Faisali ni mchezaji wetu ambao tayari kuna hela kidogo pale tumewapa ndugu zetu. Wapige pige chafu ya kugombea nafasi ya pili ya tatu. Unajua kwa sababu tunaona kabisa ndugu zetu wanahitaji nafasi ya tatu kwa udi na vumba. Ushaona? Na Makolo nao wanahitaji nafasi ya tatu. Alafu Singida wako moto sana wanataka nafasi ya pili. Kwa hiyo tumewapa wachezaji ambao kwamba wanaweza kuipambania klabu yao wakashika nafasi ya pili au ya tatu. Kwa hiyo kama hawajawatumia vizuri hawa wachezaji watashika nafasi ya 4. Hawa lamba lamba msimu unaokuja wasipofanya vizuri nafasi ya 5 ya 6. Tumewapa wachezaji wazuri sana wenye quality ya kila kitu. Hawa wachezaji kasoro Feitoto tu, huyu ni Kibangala si ndo ambaye tulienda naye finali kule Kafu Confederation. Hakuna Tanzania hii timu iliyocheza Kafu zaidi ya Yanga. Tumeenda naye huyu yani Kibangala Litombo. Hata mwenyewe uliripoti hapa hapa. King Mputa nikiripoti kutoka Benjamin Mkapa, finali ya kwanza. Tena ulikuwa unanyoka kabisa hivi. Finali ya kwanza kuwahi kutokea Tanzania hii ni Young Africa na US Amja. Kwa mara ya kwanza tunaripoti. Kwa hiyo yule ni mchezaji mzuri, sio kwamba mbaya. Kwa hiyo atakuja hapa leo kujaribu kuzuia tu namna kwamba kupunguza magoli. 2-2, tusiongee sana.
Mbili?
2-2.
Yaani hapo atakayezuia Bangala.
2-2. Naona kabisa Bangala atakuja kuzuia zuia pale, Feitoto atakuja kupiga piga chafa mpaka dakika 70 60 atafanywa sabu. Kwa sababu Feitoto moto wa Yanga hauwezi. Hata Feitoto awe saba, ila moto wa Yanga hauwezi. Yule mtoto wetu mwenyewe tumempokea kutoka Zanzibar, tumemleta hapa, akaenda Singida kusaini kuchukua hela kidogo ya kunywa juisi, akarudi Young Africans. Kwa hiyo nakuhakikishia kama ameenda kule kwa sababu kwenda kugombania ile timu yake ishike nafasi ya pili au ya tatu. Ila hapa Lupaso, King hapa Lupaso. Ah, watoki hawa.
Shukrani sana mwanangu.
Asante sana Ayoma TV, dunia mzima tufuatilie.